Leo tutajifunza juu ya programu tumizi za kutype, Talking Typing Teacher,
Talking Typing Teacher, File Cabinet.
F
Explore the keyboard.
E L K L K
Typing lessons. Key practice. Typing lessons. Key practice. Word practice. Sentence practice. Typing games.
G B T O B.
Workbook. Typing speed. Options. Typing workbook. Typing lessons. Lesson selection. Lesson 5. J, K, L, and semi. 5 of 41. Loading. Before we get started, make sure you are comfortable with your hands and wrists in position. Sit up straight so you don't get tired.
And let your fingers do the work, not your eyes.
Yes, yes, yes.
Typer Online.
Home keys for the right hand, beginning with your index finger, place the fingers of your right hand on J, K, L, and semicolon. Use your right thumb to strike the space bar after each word or each set of letters. Start button. Edit, J, K, L, scan off.
J K L semicolon J K L semicolon A S D F
Mwalimu atakayekuwa akifundisha ni Mr. Jacob Florian Chawala, mtaalam wa masuala ya kompyuta, sikanu, teknolojia saidizi na ufikivu. Mtaalamu huyu ana ulemavu wa macho, ina maana kwamba haoni kabisa. Je, unajifunza kutype au unataka kujifunza kutype au unahitaji kujifunza kutype? Na je, unajifunzaje kutype? Au tabia yako ya kutype tangu zamani ikoje? Naposema kutype maana yake ni kuchapa, yani kuandika maandishi kwa kutumia kifaa au baobonye la kompyuta, kifaa au baobonye la typewriter. Tabia yako ya kutype ikoje au ilikuwaje? Una type kwa kudokoa dokoa hivi, yani unavizia herufi unaibofya pap kwa kidole kimoja, una type kwa kidole kimoja kimoja au vidole viwili, au unatumia ile system nzuri ya kutype kwa vidole vyako vyote 10 vya mikono yote miwili, vitano vya mkono wa kushoto na vitano vya mkono wa kulia. Au wewe mwenzangu unatumia mbinu gani kutype? Au ulijifunzaje kutype? Ulijifunza kutype kimakenika au ulitumia programu tumizi za kutype?
J, K, L, semi.
Na kwa maana hiyo unafahamu programu zipi
J K L semi.
J, K, L, semi.
tumizi zinazoweza kukufundisha namna bora ya kutype?
J K L semi.
Mimi nafahamu programu kadhaa tumizi
J K L semi.
J, K, L, semi.
zinazoweza kumfundisha mtu asiyeona kutype.
J K L semi.
Kwa mfano, kuna hii programu inayoitwa Talking Typing Teacher
Talking Typing Teacher.
na Typer Online.
Typer Online.
Je, wewe mwenzangu unafahamu programu tumizi zipi zinazoweza kukufundisha kutype?
J K L semicolon
Kuna siku nimewahi kutoa update juu ya software moja inaitwa Typer Online
semicolon L K J semicolon L K J J K L semicolon K semicolon L K J semicolon L K J J L semicolon K.
na nyingine inaitwa Talking Typing Teacher.
J, K, L, semi.
J K L semi.
J, K, L, semi.
J K L semi. J K L semi.
J, K, L, semi.
J K L semi.
Sasa leo ningependa niwasikilizishe tu uweze kuzisikia tu, usikie Talking Typing Teacher ikoje na Typer Online ikoje. Nilisema kuwa Talking Typing Teacher ni paid software, inauzwa hiyo, wakati hii Typer Online ni ya bure. Hii Talking Typing Teacher inatengenezwa na kampuni ya Marvelsoft, wakati hii Typer Online ambayo ni bure free inatengenezwa na kampuni ya APH, American Printing House. Basi hebu zisikilize hizi typing softwares, alafu utachagua. Je, wewe unapenda ipi kati ya hizo? Software ipi iliyokuvutia kuliko nyingine? Alafu utaniambia ni kwa nini unadhani imekuvutia hiyo software na ungependa uwe na ipi. Haya, hizi hapa. Tusikilize sasa Talking Typing Teacher.
Talking Typing Teacher, File Cabinet.
F
Explore the keyboard.
E L K L
Typing lessons. Key practice. Typing lessons.
Key practice, word practice, sentence practice, typing games, workbook, typing speed, options, typing workbook, typing lessons, lesson selection, lesson 5, J, K, L, and semi, 5 of 41.
K, G, B, T, O, B.
Loading. Before we get started, make sure you are comfortable with your hands and wrists in position. Sit up straight so you don't get tired.
And let your fingers do the work, not your eyes.
Yes, yes, yes. J, K, L, semi.
J, K, L, semi.
J, K, L, semi.
J, K, L, semi. J, K, L, semi.
J, K, L, semi.
J, K, L, semi.
Add.
A, D, D.
Fad.
F, A, D.
Fad.
F, A, D.
Sad.
S, A, D.
Dad.
D, A, D.
Lass.
L, A, S.
Fall.
F, A, L, L.
Add.
A, D, D.
Now you've got the basics down and made a really great start to typing.
We hope you're having fun. So long.
So long. How about a little extra practice to round off that lesson? Sound like a good idea?
Alafu pia tusikilize Typer Online. Kompyuta yangu inatumia Windows 11. Sasa Windows 11 au toleo hili la Windows toleo la 11 kompyuta yangu inayo. Microsoft Office, yes, ipo tena, ni ya 2016, tayari imesakinishwa kwenye kompyuta yangu. Lakini hapa sasa programu ambayo sina ni programu ya NVDA, yani Non-Visual Desktop Access. Yani hiki kisoma skrini cha NVDA bado hakijasakinishwa kwenye kompyuta yangu. Ikumbukwe kwamba mimi ni mtu asiyeona kabisa. Sasa kwa kuwa kompyuta yangu haina kisoma skrini cha NVDA, inakuwa kama kopo hivi kwa mimi mtu nisiyeona. Yes. Kwa mfano hapa nikibonyeza key yoyote hapa, nikibonyeza kibonye chochote hapa, kompyuta iko kimya, eh? Windows key, tab key, control key, hizi buttons hapa, vibonye vya kuandikia iko kimya. Kwa hiyo kompyuta ikiwa katika hali hii, basi maana yake ni kwamba mtu asiyeona hawezi kutumia kompyuta yake. Kwa maana hiyo sasa, ili tuweze kujifunza namna ya kutumia Typer Online, basi inabidi kumbe tuende kwenye tovuti ya Typer Online, http://www.typer.aphtech.org/ ili tuweze kujifunza Typer Online, tayari kwa kujifunza somo hili la bao bonye kwa mtu asiyeona. Okay, sasa kwa kuwa kompyuta yangu sasa haiongei kitu, na ina maana hapa sasa kumbe siwezi kwenda kwenye tovuti yoyote au siwezi kufanya jambo lolote hapa, siwezi kufikia taarifa yoyote hapa kwenye kompyuta yangu, inabidi niwashe kisoma skrini ambacho kimejengelewa humu humu ndani ya programu endeshi ya Windows toleo la 11 ndani ya Windows 11, au inaweza ikawa hata kwenye hiyo kompyuta yako ya programu endeshi ya Windows toleo la 10 kinachoitwa Narrator. Yes, kila kompyuta ya Windows, hata ikiwa unatumia kompyuta ya Windows toleo la 8 au Windows toleo la 7 au toleo la Windows Vista au toleo la Windows XP, huwa linakuwa na kisoma skrini kinachoitwa Narrator. Sasa na mimi hapa nitakiwasha ili kompyuta yangu pia iweze kuwa na kisoma skrini cha Narrator. Na njia ya mkato ya kuwasha kisoma skrini hiki cha Narrator ni Control plus Windows plus Enter. Nabonyeza Control plus Windows plus Enter ili kuwasha Narrator. Haya, nabonyeza Control plus Windows plus Enter
Starting narrator.
ili kuifikia Typer Online kwenye hii tovuti ya kampuni ya APH, basi utaandika anwani ya tovuti ifuatayo: http://www.typer, yani typer dot aph tech, yani tech dot org, yani org, halafu slash.
Yes, hapo itafunguka.
Home, Typer Online tab item, banner, link, APH, link, Typer Online logo Typer Online.
Tovuti hiyo ikifunguka, bonyeza herufi B ili kufikia kitufe cha lessons, yani masomo.
Lessons, button.
Halafu bonyeza space bar ili kukiamilisha kitufe hicho. Yes, hapo itafunguka.
User guide, button. About, button. Lessons, home keys for the left hand, 1 of 25 level 1, heading level 1, lessons, Typer Online has finished loading.
Na baada ya hapo bonyeza tab key au kibonye tabo. Ukibonyeza mara ya kwanza kibonye tabo, utasikia narrator inakwambia home keys for the left hand button.
Home keys for the left hand, button.
Alafu bonyeza tena tab key mara ya pili, utasikia home key for the right hand button.
Home keys for the right hand, button.
Yes, kwa leo tutachunguza hizi home keys for the right hand button, yani vibonye vya nyumbani vinavyoweza kubonyezwa kwa kutumia vidole vya mkono wa kulia. Basi ukishafika kwenye kitufe hicho, bonyeza space bar ili kuamilisha kitufe hicho cha home keys for the right hand.
Lessons, home keys for the right hand.
Kwanza utasikia maelekezo fulani fulani hivi yanayokuelekeza namna ya kutype JKL semicolon.
J K L semicolon.
Beginning with your index finger, place the fingers of your right hand on J, K, L, and semicolon. Use your right thumb to strike the space bar after each word or each set of letters.
Unapata maelekezo ya namna ya kupanga vidole kuanzia kwenye index finger.
J K L semicolon.
Anakuambia kwamba kidole chako cha shahada cha mkono wa kulia kikae kwenye J, halafu kidole cha kati cha mkono wa kulia kikae kwenye K, halafu kidole cha pete cha mkono wa kulia kikae kwenye L, na kidole kidogo cha mkono wa kulia kikae kwenye semicolon,
J, K, L, semicolon.
halafu kidole gumba cha mkono wa kulia kikae kwenye space bar.
Space.
Hayo ndio maelekezo unayopata.
J K L semicolon.
Space.
Kwa hiyo na wewe sasa utapanga vidole vyako vya mkono wa kulia kama unavyoelekezwa. Kwa hiyo maelekezo hayo unayopewa ni ya namna ya kupanga vidole vyako vya mkono wa kulia kwenye hizo herufi za J, K, L semicolon
J K L semicolon.
na namna ya kuweka kidole gumba cha mkono wa kulia kwenye space bar.
Space.
Ukibonyeza space bar ili kuamilisha kitufe hicho cha home keys for the right hand, basi utafikia kitufe kingine kinachoitwa start button,
Start button.
yani anza. Kwa hiyo utabonyeza tena space bar kwenye kitufe hicho cha anza ili kuamilisha kitufe hicho cha start button, yani kitufe cha anza. Bonyeza space bar kwenye hicho kitufe.
Edit, JKL, scan off.
J K L semicolon.
Yes, na hapo utasikia sauti ikikwambia JKL semicolon,
J K L semicolon.
na wewe sasa utatype kufuatia sauti hiyo. Halafu ukisha type JKL semicolon utabonyeza space bar na utaendelea kusikiliza maelekezo unayopewa na sauti hiyo.
Space.
Anza sasa kutype.
J K L semicolon.
Kwa hiyo na mimi nitabonyeza herufi hizi au vibonye hivi kama ifuatavyo kwa kadri nitakavyoelekezwa na sauti hii, kwa kufuata maelekezo ya sauti hii.
J K L semicolon.
Anza kuandika JKL semicolon.
J K L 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 semicolon.
Semicolon L K J semicolon L K J J L semicolon K A A S A D D F A D S A D D A D A S K S S K S K K A S K S A L A D S A L A D L A D F L A S K.
Space.
Lessons, home keys for the right hand, 2 of 25 level 1, heading level 1, new, the, more sentences, special punctuation grave accent, and tilde, button, special punctuation, exclamation point and at sign, button.
Nabonyeza Control plus W ili kufunga zoezi hili.
Closing tab.
Wow! Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu, karibu ndani ya Access Tech Help and Support. Subscribe, jiunge, like, ipende, comment, toa maoni yako na share video, sambaza video hii kwa watu wengine, kwa watu wengine, kwa watu wengine, kwa watu wengine.